Kitabu cha Luka 9:11. Makutano alipojua wakamfuata, anasema akawakaribisha. Alafu anasema akawapa, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Alafu anasema akawaponya wenye haja ya kuponywa. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko inaonyesha kuna watu wagonjwa wengine hawakuponywa kwa sababu hawakuwa na haja ya kuponywa, hata kama walikuwa kwenye eneo au kwenye uwanja au kwenye chumba cha kupewa hiyo huduma. Na kwa mujibu wa Yesu ni kama anajaribu kueleza kitu ambacho kilichowaunganisha wale ambao waliponywa ni nia ya ndani. Amen. Ile haja, ile shauku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ile shauku ya ndani, ile haja ya ndani, ile hamu, lile tamanio ndio lililowaunganisha na kile ambacho kilikuwepo muda huo. Alafu kuna watu ambao walikuwa na tatizo lile lile, lakini hawakupata kile kitu kwa sababu hawakuwa na ile kitu inaitwa hamu au shauku. Ndivyo ilivyo katika semina hii. Katika semina hii kuna watu watavuka, wengine hawaelewi. Wengine wanasema tunamuelewa mwalimu, wengine wanasema hatuelewi. Wengine wanaona Mungu, wanakutana na Mungu live, wengine hawakutana na Mungu live. Wengine muda huu watasinzia, wengine watakuwa macho. Wengine wataandika, wengine watatazama. Na vyote hivi kuna vitu Mungu anavipima ndani ya mtu ili kuona ile hamu. Na mambo ya Mungu ya ajabu sana. Yeye ndo anaamua ampe nani na nani asimpe. Lakini ile amua inamsukuma na mazingira yako ulionayo. Bwana asifiwe sana. Unasema ndio na maana gani? Moja, hakuna mabadiliko yanayoweza kutokea ndani ya mtu bila kukusudiwa ndani ya moyo wake. Hakuna. Hili jambo naloongea la muhimu sana. Hakuna mabadiliko yanayoweza kutokea ndani ya mtu bila mtu husika kukusudia kubadilika. Hakuna. Kwa nature ambayo Mungu alimuumba mwanadamu, hakuna. Maana yake hakuna mabadiliko yanayoweza katokea ndani ya mtu kwa ajali au kwa miujiza. Kila kitu lazima kikusudiwe ndani. Growth and changes must be intentional. Lazima ndani yako kutokee nia ya mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Mbili, mafanikio makubwa yanayodumu na yanayodumu vizazi na vizazi ni zao la kusudio kubwa la kimabadiliko moyoni mwa mtu husika. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ataviongea hapa tangu siku ya leo ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Lakini vile vitu, kumbuka hivyo vitu ambavyo Mungu ataongea vimebeba mabadiliko makubwa sana, vimebeba nia na upendo wa Mungu, vimebeba mission ya Mungu, na vinataka vitokee ndani ya kanisa na ndani ya mtu mmoja mmoja, ili mtu mmoja afaidike na kanisa lote lifaidike, nchi ifaidike, taasisi ifaidike, kanisa lifaidike. Lakini vile vitu ili viweze kutokea vitategemea sana shauku ulionayo, kiu ulionayo ya kukutana hiyo vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unasema, unaposema shauku na maana nini? Shauku ya mabadiliko moja ndiyo inayoweka hamasa ya kujifunza. Shauku ya mabadiliko ndiyo inaweka hamasa. Kwa lugha ya kigeni inatengeneza motivation au inatengeneza motive ndani, au wengine wanatumia neno inspirational. Inamfanya mtu yani asikie raha kukaa darasani. Ndio inamfanya mtu darasa ukisema saa 2 kamili ya asubuhi, mtu anakuja saa 1 au saa 12, amewahi mapema nakaa, kwa sababu ile kitu ndio inayotengeneza hamasa. Hii semina itakuwa ni adhabu sana kwako kama una msingi wa shauku ya mabadiliko. Itakuwa ni adhabu sana. Utakuja tu kwa sababu labda sasa ndio mwenye kwaya wa upendo, au labda una ukaribu na viongozi na wamekualika, Unaona kabisa kwamba nisipokuja labda ninaweza nikamkwaza yule ambaye amenialika, mnaheshimiana. Kwa ukaja kwa ajili ya kumfurahisha kiongozi au ukaufurahisha kwaya au ukaufurahisha mchungaji. Lakini nikueleze kwamba ukifanya hivyo unafanya kitu ambacho ni adhabu, ni utumwa. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa ndani yako uje hapa ukiwa na kicheko na furaha, lakini ukiwa na tarajio kubwa ya kwamba haya ni maisha ya kwangu, hata kama nipo ndani ya kwaya, hata kama niko ndani ya kanisa hili ndio nimeandaa, kwaya imeandaa, lakini Mungu ametenga muda kusema na mimi personally. Ile ndani yako inatengeneza hamasa, ile kiu ya mabadiliko ndio inayokufanya, amen, uwe na hamasa kukaa na kujifunza. Lakini pia shauku ya mabadiliko ndiyo inayofanya mafundisho ya maarifa yawe na uthamani na uzito moyoni mwako. Hiki ninachoongea ni cha muhimu sana kwenye msingi wa siku ya kwanza. Shauku ya mabadiliko. Shauku ya mabadiliko ndiyo inayofanya fundisho lolote liwe na uthamani kwako. Lakini si tu liwe na uthamani, lakini pia liwe na uzito. Namna unavyosikiliza, huwezi kusikiliza kama mtu ambaye hajui, hana shauku ndani. Kwa sababu ile shauku ndiyo inayokufanya uone lile fundisho liwe tamu zaidi ya sega la asali. Umekutana na fundisho nasikia mpaka ndani kutabasamu kwamba Mungu, asante kwa kunikumbuka, maana nimekuwa dilema kwa muda mrefu sana. Lakini kiuhalisia fundisho hilo hilo ambalo unalisherehekea wengine hawaelewi. Tofauti, shida sio fundisho, shida ni wewe uliye ndani. Bwana asifiwe sana. Lakini pia shauku ya mabadiliko ndiyo inayokufanya uwe tayari kulipa gharama kwenye fundisho. Uwe tayari kulipa gharama kwenye fundisho. Unakutana mtu ambaye ana passion ya kitu, haogopi kupay the price. Hatumwambie hii kitu ni milioni ngapi, yuko tayari kutafuta gharama yote apate. Kwa sababu passion ina tabia ya kwanza, haiogopi kulipa gharama. Iko tayari kuconfront, kukabiliana chochote kile, as long as itapata, haiogopi kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa shauku inapotokea ndani, ndiyo inayokufanya uwe tayari kulipa gharama ya fundisho. Maana yake uko tayari kulipa nauli zote mara kwa mara uje, kwa sababu kuna kitu umekiona kwamba nikipata kina uthamani zaidi ya fedha ambayo unatoa. Haleluya. Lakini pia shauku ya mabadiliko ndiyo inayokufanya uwe mwaminifu katika kujifunza bila kusimamiwa. Kwa lugha nyingine, shauku ya mabadiliko ndiyo inayotengeneza discipline of learning, nidhamu ya kujifunza. Nidhamu ni uwezo wa kujisimamia mambo na kufanya vitu bila kutegemea mtu mwingine akusimamie, hata kama hakuna anayekuona, wewe unajisimamia. Nidhamu ni uwezo wa kujidhibiti vitu vyote ambavyo vilivyo kinyume na hicho kitu. Hata kama mwili utajaribu kuungana naye, una uwezo wa kunyamazisha kimya kwamba shut up, hujui unachopiga kelele. Muda huu tunafanya ABCD, kwa sababu ile nidhamu inakuwekea. Sasa hiki kinachoongea kwa maana kwamba muombe Mungu akuwekee kiu ya mabadiliko. Kwa nini kiu ya mabadiliko? Kwa sababu kiu ya mabadiliko ndiyo inayokufanya uwe mwaminifu katika kujifunza, amen, bila kusimamiwa. Kwa sababu kujifunza ni zaidi ya kusimama hapa, kusikiliza hapa, amen. Kwa sababu kuna kujifunza ambako unatakiwa kufanya mwendelezo ukiwa nyumbani kwako. Maana yake upate muda wa kudigest hicho ambacho umejifunza, ili kile kitu kianze kuingia ndani kilete faida. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mwisho, shauku ndio inayokufanya uwe na nidhamu. Nimeshaeleza tayari. Lazima uwe na nidhamu, itakuwa na nidhamu kuweka ndani.